Sana. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Grayson Mtingwa anayepatikana kwa simu nambari 0742 8933 59 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Hivyo huyo Grayson anakupa nini mpaka unakuwa uambilika wala hutaki kabisa kusikia mwanangu? Anakupa nini? Nipe kitu mama. Mimi ndio nimeshampenda. Nimempenda mama. Sio bure. Utakuwa umerogwa kabisa we mtoto. Lazima. Nilogwe nisilogwe, haijalishi mama. Na huwezi kabisa nichangulia mtu wa kunioa. Mimi nimeshasema mwanaume wa kunioa yupo na sio huyo ambaye anakudanganya kwa utajiri wake. Brenda mwanangu, unajua ni gharama gani nimeshatumia kukusomesha mwanangu? Yote haya nilikuwa nakutengenezea msingi wewe uje kuishi maisha mazuri na ya furaha mwanangu. Nilikuwa nataka uje kuishi vizuri, lakini huko unakokwenda sio pazuri kabisa mwanangu, sio pazuri. Na sioni kabisa thamani ya elimu yako mtoto uliosoma mpaka chuo kikuu. Alafu leo hii unataka kuolewa na kijana wa darasa la 7, tena muuza mkaa mwanangu. Mama basi, basi mama, alizungumza Brenda na kuanza kutoka pale sebuleni walipokuwa wameketi na kisha kuelekea chumbani kwake. Kweli wanawake tuzae. Yaani mtoto huyu kabadilika sana, sijui kabisa kapatwa na nini, haambiliki wala haelewi kitu kabisa. Sijui huyo mwanaume anampa nini maskini, aliongea mama Brenda. Brenda alienda chumbani kwake akajifungia ndani na kisha akajitupa kitandani. Alijifungia kabisa na sura ya Brenda ilikuwa imebadilika kutokana na hasira juu ya maneno aliyokuwa akiambiwa na mama yake. Hivi ni kwa nini lakini mama ananiingilia mapenzi yangu? Kwa nini? Mimi nampenda sana ji. Nampenda, siwezi kabisa kumwacha. Liwalo na liwe. Mapenzi sio pesa wala mali, bali mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kabisa kuolewa na mtu nisiyemtaka bwana. Siwezi. Kisha Brenda alizidi kuzungumza mwenyewe akiwa akijilaza pale kitandani. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Alikuwa anazungumza tu mwenyewe mle ndani, na kichwa cha Brenda kilikuwa kimetawaliwa na mawazo mengi sana. Akanyanyuka pale kitandani na kisha akaenda kufungua kabati lake na akaichukua bahasha moja iliyokuwa mle ndani ya kabati. Akachukua hiyo bahasha na kisha akaufunga mlango wa kabati na kurudi tena kitandani. Alipofika kitandani alikaa na kutoa picha kubwa iliyokuwa ndani ya ile bahasha, na ilikuwa ni picha kubwa ya fremu iliyokuwa imewekwa katika mandhari nzuri ya kupendeza na kuvutia. Bahasha ile ilikuwa na picha, na picha ilikuwa na sura mbili za watu waliokuwa wameshikana kimahaba. Brenda alitazama ile picha, kisha tabasamu likajengeka katika uso wake. Alikuwa akaiona furaha yake. Alikuwa akaona sura ya mtu anayempenda na si mwingine bali ilikuwa ni sura ya Grayson. Ilikuwa ni sura ya mpenzi wake Grayson. Na Brenda kainama na kisha kaipiga busu ile picha. Nakupenda sana Ji, japo una maisha magumu, lakini siwezi kabisa kukuacha hata siku moja. Siwezi. Siwezi kabisa kukuacha Ji. Ni bora nife na siku kukosa wewe. Je, umekuwa furaha yangu niwapo na matatizo. Nasema siwezi kabisa kukuacha na nitapigana mpaka mwisho limradi niwe na wewe. Japokuwa una pesa, lakini mimi nakupenda hivyo hivyo. Nakupenda sana Ji, alizungumza Brenda akiwa anaiambia ile picha. Baada ya kumaliza, Na alirudisha ile picha kwenye bahasha na kisha kaiweka kifuani kwake akalala. Muda wa kula ulifika na watu tayari walikuwa mezani, lakini kasoro mtu mmoja tu ndio hakuwepo katika meza ya chakula. Watu wote walikuwepo katika meza ya kulia chakula, lakini mtu mmoja tu hakuwepo. Mama Brenda, vipi mbona mwanao Brenda yupo kati yetu hapa? Aliuliza baba yake Brenda. Baba Brenda, kiukweli mwanao simuelewi kabisa. Simuelewi kabisa mimi mwanao. Yaani simuelewi kabisa. Sijui kabisa siku hizi ana matatizo gani, maana haambiliki wala kamatiki. Alijibu mama Brenda. Sasa tatizo nini mpaka anakuwa hivyo? Mimi sijui baba Brenda. Labda ongee naye kuelewa. Yaani kila anachomwambia mimi anielewi kabisa kabisa. Alizungumza mama yake Brenda. We nani? Hebu kanitie dada yako hapa. Alizungumza baba Brenda. Na kisha Johnson akanyanyuka na kwenda kumuita dada yake. Na baada ya muda kidogo Johnson akarudi. Anakuja. Alimwambia baba yake Johnson. Okay, sawa. Wewe nenda kaendelee na mambo yako. Brenda alinyanyuka. Alinyanyuka pale kitandani kwake na kisha kwenda moja kwa moja kabatini na kuweka ile bahasha iliyokuwa na picha, na kisha katoka na kwenda alikokuwa anaitwa na baba yake. Alitoka mle ndani na kwenda sebuleni alikokuwa anaitwa na baba yake. Nimekuja baba, nimeambiwa na Johnson kwamba unaniita, alizungumza Brenda. Ndio, ni kweli nakuita mwanangu, naomba ukae tuzungumze, alizungumza babake Brenda huku akimuonyesha kwa kidole Brenda mahali pa kukaa. Brenda alikaa na alikaa huku akiwa anasubiri ni nini baba yake alikuwa anamuita na anataka kumwambia. Vipi mwanangu mpendwa, una tatizo gani mama? Aliuliza babake. Mimi sina tatizo lolote baba, mimi niko sawa, niko sawa baba. Hauna tatizo? Ndiyo baba. Brenda alitikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli kabisa kwamba hana tatizo. Sasa mbona hujaja kujumuika nasi katika chakula? Kwa nini? Mimi nimeshiba baba, nilikula jioni na sikuwa najisikia tena kula, alizungumza Brenda. Okay, sawa. Nini ni kinaendelea kati yako wewe na mama yako? Hakuna tatizo lolote baba. Hakuna tatizo? Basi mbona mama yako anasema kwamba siku hizi kila kitu anachokuambia umekuwa umsikilizi? Umekuwa na kiburi sana Brenda. Tatizo nini? Hamna tatizo baba. Mama Brenda, unamsikia mwanao anachokisema? Alizungumza baba Brenda. Ya, mimi amenichosha kabisa huyo mtoto. Sitaki kabisa kuongea naye tena. Yaani kila kitu ni Grayson, kila kitu ni Grayson, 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 Grayson. Hata sijui kabisa huyo Grayson anampa nini huyo mtoto. Brenda mwanangu, na huyo Grayson ndo nani? Aliuliza baba Brenda. Nakuuliza mwanangu Brenda, huyo Grayson ndio nani? Mbona ujibu? Na hujasikia swali nililokuuliza? Nimesikia baba, alijibu Brenda. Kama umesikia basi naomba unijibu. Ni rafiki yangu baba, alijibu Brenda kwa hali ya uoga kidogo. Ni urafiki gani uliopo kati yako na huyo kijana mpaka umekuwa uelewani kabisa na mama yako? Urafiki gani? Mbona mna tatizo lolote mimi na mama baba? Sina tatizo. Hamna tatizo? Kwa hiyo mama yako anakusingizia, si ndio? Aliuliza baba Brenda. Nakuuliza mwanangu, kwa hiyo mama yako anakusingizia? Naomba nisikilize mwanangu. Bila sisi wewe sio kitu kabisa, na bila sisi na imani usingekuwepo wewe. Mwanangu, mimi pamoja na mama yako sisi ni Mungu wako wa pili.
Mimi pamoja na mama yako sisi ndio tunajua ni maisha gani mwanetu anastahili kuishi. Mwanangu Brenda, tumekusomesha ili uje uishi maisha mazuri. Tumekusomesha ili uje kuwa na elimu ya maisha mwanangu. Hatutaki kuja kuona unakuja kutulilia sisi shida hapo baadaye. Mwanangu, hebu fikiria. Fikiria mara mbili mbili mwanangu Brenda, maneno aliyokuambia mama yako. Nakumbuka kwamba ukikosea kuamua, hakika utakuwa umekosea maisha kabisa. Naomba uende kalale. Kalale? Lakini kumbuka kufikiria ni wapi hasa pana kufaa. Na huyo Grayson unayemsema amesoma mpaka level gani? Kabla hajamaliza kuzungumza, mama Brenda kadakia. Amesoma wapi huyo? Yaani mwanaume mwenyewe muuza mkaa na mbele wala nyuma. Alizungumza mama Brenda. Brenda alichukia sana katika moyo wake. Alichukia sana Brenda. Brenda alichukia na moyo wake ulikuwa kama umechomwa na kitu chenye ncha kali moyoni mwake. Na nenda kalale mwanangu, tutaongea kesho, lakini kumbuka kufanya maamuzi yaliyo sahihi, alizungumza baba Brenda. Babu, matokeo ya darasa la 7 yametoka na nimechaguliwa kujiunga na shule ya sekondari. Nilizungumza nikiwa na furaha sana siku ile. Hongera sana mjukuu wangu, hongera sana, alinijibu babu. Asante sana babu. Mwezi wa kwanza natakiwa niende shule na barua mahitaji hii hapa. Nilimpa babu ile barua. Mjukuu wangu, mimi mwenyewe babu kusoma kwenyewe ndio hivyo tena mwanangu. Hebu shika nisomea hayo mahitaji, alizungumza babu na kisha kunirudishia karatasi ile ya mahitaji. Nilichukua na nikaanza kumsomea mahitaji yote yanayotakiwa shuleni, na furaha ya kufaulu ilikuwa kubwa sana. Nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri mpya iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya Kwa Sababu Nakupenda.